Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wakati mzuri tena. Kama ilivyo ada, tunaingia kwenye kipindi kingine cha kujifunza neno la Mungu. Leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu, kichwa kinasema nguvu ya ushuhuda. Kwa sehemu kidogo, na tutapata nafasi ya kumshukuru Mungu na kuomba. Nguvu ya ushuhuda. Wanadamu tuna changamoto ya kuona kana kwamba Mungu hajawahi kufanya chochote kwenye maisha yetu. Na hili ndio jambo gumu sana linalotusumbua watu wengi sana, hasa pale ambapo mtu anapitia kwenye changamoto ngumu sana. Ni ngumu sana, ni vigumu kwake kuamini kwamba Mungu anaweza kumsaidia au Mungu alishawahi kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu maumivu ya wakati huo huwa yanakuwa makali sana. Unajua, wakati mwingine kuna uwezo wa imani zetu kushinda nguvu ya maumivu, lakini kuna wakati mwingine maumivu ya mioyo yetu maumivu ya mioyo yetu yanakuwa ni makali sana kiasi kwamba imani yetu inalemewa. Kuna wakati unakuta imani inazidiwa na nguvu ya maumivu ulionayo. Sasa nyakati kama hizo ngumu ukipitia, huwa kuna vitu vinaleta shida sana kwenye maisha ya mtu, hasa kwa habari ya kumwamini Mungu. Na ndio maana Biblia inasema njooni mbele zake kwa kushukuru. Anasema kwenye kitabu kile cha Zaburi, ile Zaburi ya 104, Zaburi ya 100 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Mungu anatamani tunaposogea mbele zake twende malangoni kwake kwa kushukuru. Twende mbele za Bwana kwa kushukuru. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna nyakati tunapata ushuhuda. Tuna nyakati tunakuwa na ushuhuda kwenye maisha yetu, na ndio maana Mungu anasema njooni mbele zangu kwa kushukuru. Maana yake Mungu hatamani mwanadamu aende mbele zake mikono mitupu bila kitu chochote, kwamba kuna kitu Mungu amekifanya kwenye maisha yake. Sasa tunapojifunza habari ya nguvu ya ushuhuda, tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32 na kuendelea. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32 na kuendelea. Biblia inasema hivi: Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Daudi anasema mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Mstari wa 33, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, hata huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akamwambia, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Tumeishia mstari wa 37. Ni kitu gani kilitokea hapa? Kilichotokea hapa ni kwamba baada ya Mfilisti yule kuwatukana majeshi ya Bwana wana wa Israeli, Daudi akasimama, akainuka, akatafakari ile situation, akaiangalia ile hali, akasema huyu Mfilisti sio wa kuwatukana hawa watu wa Mungu, haiwezekani. Akapata ujasiri akasema, mimi niko hapa, nimeua simba kwa mikono yangu, nimeua dubu kwa mikono yangu, na anajua ule haukuwa uwezo wangu, ilikuwa ni uwezo wa Mungu juu yangu. Ikiwa Mungu alifanyika msaada kunishindia mbele ya simba, kunishindia mbele ya dubu, itashindikanaje mbele ya Mfilisti huyu? Kwa hiyo imani ya Daudi ilikuja kuzaliwa baadaye, baada ya kufanya miujiza, baada ya kukutana na mapito kadha wa kadha. Yale mapito yakamjengea ujasiri ya kwamba oh, kama huku kote Mungu alikuwa pamoja nami. Hata katika hili Mungu atanishindia. Kuna jambo gani ambalo tunaweza tukajifunza hapa kwa uzuri namna hii? Ni kwamba hata katika mapito unayopitia bado mikononi mwako kuna ushahidi ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na wewe. Una ujasiri wa kusema ya kwamba Mungu aliyekuwa pamoja na wewe alikulinda tangu tumboni, amekulinda umezaliwa, amekulinda shule ya msingi, amekulinda sekondari, amekulinda pengine hadi chuo kikuu umefika. Hawezi kukuacha hapo ulipo. Bado Mungu yuko pamoja na wewe na anaweza kukuokoa. Ni kitu gani shetani amekiweka ndani yako? Ameua ushuhuda ambao Mungu ameuweka, amejitengenezea uthibitifu machoni pako ya kwamba Mungu hajafanya chochote kwenye maisha yako. Hilo sio jambo la kweli. Bwana amefanya mambo makubwa juu yako, amekutendea mambo makubwa. Hata kuwa hai tu ni ishara tosha ya kwamba uko mkono wa Mungu juu yangu. Kama Bwana alinipigania kipindi kile, hata kipindi hiki Bwana atanivusha. Unapata huo ujasiri, unapata hiyo neema, unapata hiyo nguvu ya kutamka vitu vya namna hiyo. Msaada wa Mungu utaachiliwa kwako kwa kuwa umetambua kitu ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo tunapojifunza jambo moja muhimu sana. Jambo moja muhimu sana, japo watu wengi hawalifahamu, lakini jambo moja muhimu sana kwenye kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11. Luka 17:11, nitasoma na kuanzia mstari wa 11 na kuendelea. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, akasimama kwa mbali. Wakapaza sauti wakisema, Ee Bwana Yesu, Ee Yesu Bwana mkubwa. Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwahurumia. Aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ila walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi akamtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Yeye naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakasa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hakuonekana aliporudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ni kitu gani kilichobebwa kwenye ushuhuda? Jambo mojawapo ambalo limebebwa kwenye ushuhuda ni pamoja na kuwa na moyo wa shukurani. Ni pamoja na kuwa na moyo wa shukurani. Mungu hataki uende madhabahuni pake kana kwamba hajawahi kufanya chochote. Hata kama umelala unaumwa huko unajisikia vibaya, hata kama uchumi ni mkali kiasi gani, lakini unapoenda mbele za Bwana lazima uwe na kitu mkononi, uwe na ushuhuda ya kwamba hapana, hata kama napitia mambo magumu, lakini Mungu wangu ashatenda mengi juu ya maisha yangu. Hata katika hili, oh, neema yake itanitosha, Bwana ataniokoa. Kwa nini unajua kushukuru? Labda tufafanue kidogo tafsiri ya kushukuru. Pengine watu wengi hawafahamu. Labda tujifunze kidogo kwa sehemu kidogo kushukuru ni nini? Kushukuru ni kutambua msaada ulioletwa kwako kwa lengo la kuimarisha uhusiano na aliyetoa msaada na kuongeza utayari ndani yake wa kukusaidia zaidi ya hapo. Narudia tena, shukurani ni kutambua msaada uliotolewa kwa lengo la kuimarisha uhusiano na mtu aliyetoa, kuongeza utayari ndani yake wa kutoa zaidi ya hapo. Na ndio maana mtu akikupa jambo usipomshukuru, kwanza atakuchukia, atakuona mbaya, atakuona ufai, atatamani hata alichokupa akunyang'anye. Lakini kumbe alikupa kwa hiari. Amekupa kwa hiari, lakini kwa sababu hukushukuru ukatengeneza vita na ugomvi mkubwa sana. Kumbe kuna nyakati ambazo Mungu akishatutendea tukinyamaza na kuona kwamba ni jambo la kawaida, tusiposhukuru tunageuka maadui kwa Mungu. Ndio maana Yesu kwenye kitabu hicho cha Luka sura ya 11, sura ya 17 mstari wa 11 hadi 19 akauliza, kuna maswali machache pale, hawakutakaswa wote 10? Maana yake hawa jamaa mimi nataka niwe na mahusiano na wao, wako wapi? Ameuliza, hawakutakaswa wote 10? Swali lingine alikouliza, wako wapi? Maana yake ninawatafuta hawa watu, nawatafuta. Yule aliyekuja kushukuru akaongelewa jambo jingine ambalo wengine hawakulipata wala hawakuambiwa. Aliambiwa maneno mawili tu, inuka, imani yako imekuokoa. Inuka, imani yako imekuokoa. Maana yake kuna kitu cha zaidi alikipokea.
Na ndio maana tunaposhukuru mbele za Bwana, tunaposhukuru hata watu ambao wametusaidia sisi, huwa ndani ya mioyo yao tunatengeneza kutamani ndani yao tunatengeneza watamani kutupa tena, kutusaidia tena. Tunaposhukuru sana wanatamani kutusaidia tena. Labda nikupe story hii ya wanawake wa Kinyakyusa wa zamani. Wanawake wa Kinyakyusa wa zamani ilikuwa ukiwapelekea zawadi, hawaiangalii zawadi wanayoipokea, ila wanaangalia zawadi nyingine baada ya kupokea hii. Kwa hiyo wanapokuja kukushukuru kwako, huwa wanakuja kwa unyenyekevu, walikuwa wanakuja kwa unyenyekevu mkubwa. Kwanza wanakuja wanatembea kwa magoti, wanakuja wanapokea kwa unyenyekevu mkubwa, kiasi kwamba wewe mwenyewe moyoni unaona shukurani wanayoitoa na kitu unachowapa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndani yako wana create we mwenyewe uidharau zawadi unayowapa, kiasi kwamba uanze kujipanga kuwapa nyingine. Kumbe wao halikuwa hawaangalii wanachopokea sasa, ila wanatengeneza mazingira kupokea kikubwa zaidi hapo baadaye. Na ndio maana Mungu anatamani tunapoenda mbele zake twende kwa kushukuru. Na ndio maana karibata makanisa yote mengi tu, au nafikiri yote wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, huwa wana kawaida ya kumtukuza Mungu kwanza, wana kawaida ya kumshukuru Mungu kwanza, wana kawaida ya kuimba kwanza. Wanatengeneza nini? Wanatengeneza uhusiano na Mungu ulio imara, kumtengenezea mazingira Mungu ya kutamani kuwabariki sana hata kabla hawajafanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba katika ushuhuda iko nguvu kubwa ya kututoa mahali tulipokwama. Ni sisi tu kwenda mbele za Bwana na kumweleza Mungu, kuappreciate kwa mambo machache, makubwa, mazito, mengi ambayo Mungu ameyafanya ndani yetu. Ni muhimu sana kutambua msaada wa Mungu aliyofanya ndani yako kabla ya kumwomba Mungu jambo jingine. Kwa unapoingia mbele za Bwana ni muhimu sana ukajithibitisha mwenyewe ya kwamba Mungu ameshanitendea mambo makubwa. Kweli maumivu ni makali, kweli ndoa inakusumbua, kweli uchumi unakusumbua, lakini je, Mungu hajafanya lolote kwako? Hakuna jambo ambalo Mungu amelifanya kiasi kwamba unakaa kwenye huzuni kubwa kiasi hicho? Unakaa kwenye huzuni kubwa ambayo hata Mungu inamsikitisha. Je, hajafanya jambo lolote Mungu? Hajafanya chochote kwenye maisha yako? Liko jambo Mungu amefanya. Liko jambo Mungu amefanya. Mwamini Mungu kwa hayo mengine, atafanya pia. Mwambie Mungu, kama ulinipigania pale mwanzo, hata hapa utanivusha, hata hapa utanivusha, hata hapa utanivusha. We mwenyewe unajua ya kwamba hukuwa na hiyo kazi, Bwana amekupa. We mwenyewe unajua ya kwamba hukuwa hata na wazo la biashara, Bwana amekupa. We mwenyewe unajua ya kwamba hukuwahi hata kuwa na mtoto, Bwana amekupa. We mwenyewe unajua ya kwamba hata mume hukupata kipindi hicho, lakini sasa Bwana amekupa. Bwana amekupa. Yako mambo Mungu amefanya kwako, yako mambo Mungu amefanya kwako. Katikati ya hayo tunaenda mbele za Bwana kumweleza Bwana, umetufanyia haya, asante, lakini tunakuamini na kwa yaliyoko mbele. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa baraka zako kwenye maisha yetu. Umetulinda na kutupigania katika mambo mengi, e Bwana. Umetuwezesha katika mambo mengi, mfalme mwema. Nasi tunachukua imani ya ushindi kama ilivyokuwa kwa Daudi. Tunasema ikiwa Bwana alinipigania pale, hata huku ninakoelekea Bwana atanipigania. Ikiwa Mungu alinishindia kule, hata huko ninakoelekea Mungu atanishindia. Katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza mfalme mwema, ninakuinua Mungu wa baraka. Umenipigania jana na leo utaweza kunipigania. Ulinitetea kipindi cha nyuma, hata kipindi hiki utanitetea. Pokea utukufu e Bwana, pokea sifa na heshima. Wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayetenda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami ninamwombea mtazamaji wangu, nami ninajua ya kwamba umetenda yako mengi kwake, umetenda yaliyo makuu kwake, umempigania katikati ya mengi, hata Bwana utampigania katika jina la Yesu. Asante kwa nguvu zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa utukufu wa jina lako, asante kwa neema yako, asante e Bwana, asante e Bwana. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakushukuru kwa baraka zako, tunakushukuru kwa fadhili zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, machozi ya taabu anayoipitia yasizuie utukufu uliofanya mwanzo. Maumivu aliyonayo moyoni yasizuie kukushangilia kwa matendo uliyowapigania hapo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ulishafanya Bwana, ulishafanya Bwana, hata ili utafanya. Daudi anasema ikiwa Bwana alinipigania kwa dubu, ikiwa Bwana alinipigania kwa simba, huyu Mfilisti ni kitu gani? Huyu Mfilisti ni kitu gani? Huyu Mfilisti ni kitu gani? Ikiwa hukuwa na ajira, Bwana alikupigania. Leo umepata ajira, Bwana atakupigania, Bwana atakupigania, Bwana atakupigania, Bwana atakupigania, Bwana atakupigania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, simama muadhimishe Bwana, simama, inuka, mtukuze Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu wa baraka, Mungu wa rehema. Wewe unatenda mambo makubwa katikati yetu, unatenda mambo ya ajabu katikati yetu. Tunakushukuru kwa neema na rehema zako nyingi, kwa damu na kwa jina la Yesu. Asante kwa ushuhuda Bwana, asante kwa ushuhuda Bwana, asante kwa ushuhuda. Umetupigania mengi, umetushindia katika mengi, hata katika haya Bwana utatuvusha salama. Jitwalie sifa, jitwalie utukufu, jitwalie heshima katika jina la Yesu tunaomba na kukushukuru Roho Mtakatifu. Amen.